Hello FPL Managers, Mkali hapa kutoka FPL Tanzania. Karibu sana katika video nyingine ya Mkali Team Selection. Hapa nitapitia jinsi timu yangu ilivyo perform double game week 22. Spoiler, mimi sikuwa na Bruno, kwa hiyo pain. Nimekosa zile point 20 na ngapi zake. Tutacheki pia mipango ya game week inayoanza hapo baadaye, transfer plans, wachezaji wa kuangalia na captain ninayemfikiria. I know team selection video imechelewa, ila ndio hivyo, FPL imekuwa ngumu sana kipindi hiki, tunasubiri mpaka dakika ya mwisho kabisa kufanya transfer. Karibuni sana. If you're new to this channel, karibu sana FPL Tanzania, ambapo tunazungumza kila kitu kuhusiana na FPL kila wiki kwa lugha yetu pendwa ya Kiswahili. Tuna show kadhaa ikiwemo FPL TZ podcast inayotoka kila Jumatano, Scout Selection ya EP na PO. Make sure you subscribe for more. And enough with that, let's get right into it. Mechi ya Arsenal na Tottenham iliahirishwa, nikafurahia Foster kuanza kwa sababu alikuwa ndo kipa wangu ambaye yuko benchi. Kama kawaida Watford, rookie mistakes kutoka kwa beki wakawazaidia Newcastle goal. Alafu Burnley wakafanya yao na mechi ikaahirishwa pia. Kwa hiyo double game week straight into the mud. Terrible. Pointi 2 kutoka kwa kipa. Nilimleta Dennis kwa negative 4. Kanipa tu pointi 2. Not so convincing display, but yeah, I'll take it. Hapo kwenye defense, Trent Alexander-Arnold na Cancelo, no need to say anything. Reguilon anaanza kuwa kichomi na yeye ananichosha kabisa. Pointi 1. Jesus Christ. Thanks to Bowen na KDB for their wonderful goals. Individual brilliance ya KDB. It was a very tight game. Tuko na Pep wanakamiana sana. As I said last week, nimemchukua tu KDB kwa sababu nilikuwa najua anaweza akapata kitu, so I was super super happy kwa ile goli. Jota wasn't his day, aliongoza kwa kupiga shots kwenye game week iliyopita, but Jota's way managed to scrap only 3 points. Up front ilikuwa ni frustration. CR7 really needs to redeem himself. Muda si mrefu anachapa la hapo kwenye timu yangu. Hii game week the highlight ni Bruno. Unfortunately sikuwa naye, so massive pain and red arrow from 250K to 280K. Point 60 ukitoa 8 zile za hits nilizopata, net ilikuwa 52 points, just 1 point above the average. Disaster. Ukiangalia kwenye mini leagues zinazoshiriki zote ilikuwa ni red arrow kasoro moja tu. I see you KCB. Haikuwa terrible kila mahali. I was so happy kuona KDB amereturn. How I wish ningem captain, ila Rangnick amekuwa Pinocchio, alitudanganya kwenye press conference kuhusiana na CR7 and I chose to give him a armband. So yeah, it was a good decision. Terrible outcome, but yeah, what can I say? Bruno capitalized the chances. Double game week hero. Kudos to everyone ambaye alikuwa na Bruno and kudos to those captainers. So yeah, we move. Kiukweli kikosi changu hakina shida kuelekea game week 23. Baada ya game week 23 kutakuwa kuna international break. Mara nyingi napenda kusave transfer ili ikirudi nicheze mini wild card. Ila kama Aston Villa au Leeds wanaweza wakawa na double game week hapo baadaye ikiwa confirmed, mipango inaweza ikabadilika. Mchezaji pekee ambaye yuko kwenye chopping block ni Gundogan. Gundogan hizi cameo zake za kuingia dakika 20, dakika 10, alafu kutoa pointi 1, pointi 2 kwenye timu kama Man City ambao they are very attacking and very solid. It's really really frustrating. So huyu jamaa yuko kwenye chopping block. If I'm going to do some transfers, basi jamaa huyu anaondoka na atakayekuja top of the list ni Raphinha. Raphinha amekuwa unlucky kuto return hii game week iliyopita, amegonga mwamba, ametoa assist na assist nyingine ikakataliwa, na unaweza ukaona jamaa anatoa pointi 7, 8, 8, 9, hajapata zile double digit returns kwenye msimu huu hapa. So I'm hoping nikimleta labda anaweza akaleta returns. Na ukiangalia next fixture yake ana Newcastle, ana Aston Villa na Everton. Most likely watapata double game week somewhere between now mpaka game week 30, 35 hivi. Ni good investment, nikimleta hapo ndo umemleta. Sasa hivi Leeds wana wachezaji wake wanarudi, Bamford anategemewa kurudi. Kwa they looked alive, walimpa shida sana West Ham. So yeah, good shout Raphinha. Mchezaji pekee ambaye anaweza kumfikiria ni Jacob Ramsey pia, ambaye he's just 4.6 million, is very cheap na Aston Villa wanacheza vizuri.
Tumemwongelea kwenye pod na Eriki, nitaweka link hapo juu. Utacheki zaidi kwa more analysis. And the third option ni Harrison. Harrison, we all know Harrison, he's tricky. Harrison wa Leeds ni tricky, ametoka kupiga hat-trick. Tutegemei kwamba kila wiki atapiga hat-trick, lakini ni investment nzuri. Nakumbuka msimu uliopita second half alipita hata kwa point per minute Raphinha. So Harrison is a very good shout, lakini on top of the list ni Raphinha. He has been on penalties. I don't know kama ataendelea kuwa kwenye penalty Bamford akirudi, ila he has been a talisman and most creative player kwenye Leeds ambao they look like themselves right now. So Raphinha anapata nod. Transfer nyingine ambayo nafikiria, and again kama kawaida mi na affinity na -4, ni beki. Sijajua nani kati ya Reguilon au Cucurella. Namfikiria beki kama Laporte au Matt Cash. Laporte simply kwa sababu he is very solid. Uzuri wa Laporte, he is very good attacking wise. Fun fact, toka game week 15 mpaka sasa hivi Laporte na Cancelo wamekuwa na similar points, ingawa Cancelo is the most popular. Yeah, this is how my team might look like. Trent Alexander-Arnold, Cancelo na Laporte wakaanza, Jota, Raphinha, De Bruyne na Bowen, and then mbele Antonio, Dennis na Ronaldo. So far captain armband iko kwa De Bruyne and vice captain iko kwa Dennis. Yes, vice captain can be anyone really. Ronaldo yuko anacheza na West Ham. West Ham, they are not very good defensively. So pretty much anaweza kaa vice captain. Kevin De Bruyne ownership yake still ni 11 na ni ndogo. He's a differential captain this week. So I might go with Kevin De Bruyne. Kama umefurahia video hii, naomba unisaidie kulike na usisahau kusubscribe kwenye channel yetu. Itatusaidia sana kukuza channel na kuwafikia more FPL managers kwenye jamii yetu. Pia naomba uniambie hata kwenye comment nani unamfikiria kumcaptain, nani unahisi nifanye transfer, wewe kikosi chako kimekaaje, ukiweke hapo kwenye comment and then nitarespond haraka iwezekanavyo. Once again, let's connect kwenye social media @mkali_1, @FPLTanzania, pia kwenye Twitter. Stay safe and enjoy the game. Until next time, bye bye.